Baada ya Injili, madhehebu ya daraja takatifu ya uaskofu yanaanza. Yanaanza kwa wote tukiwa tumesimama, tuimbe wimbo wa Uje Roho Mtakatifu. Kwenye hivyo vitabu wimbo upo ukurasa 25. Tunaomba waimbaji mtuongoze. Baada ya wimbo huo wa Uje Roho Mtakatifu, vinaandaliwa viti ambavyo kimoja askofu kiongozi mweka wakfu na viti viwili vitakaliwa na maaskofu wanaomsaidia. Baada ya tendo hilo, askofu mteule atakaribishwa mbele ya askofu kiongozi akisindikizwa na mapadri wawili wana jimbo Katoliki la Lindi. Atafika mbele Ya askofu kiongozi atamwinamia. Mapadri hao watarudi mahali pao. Askofu mteule atatambulishwa mbele yetu kwa kusoma hati ya kitume ya uteuzi wake kutoka kwa Baba Mtakatifu. Hati hii imeandikwa kwa lugha ya Kilatini kwanza, hivi itasomwa kwa lugha hiyo na katibu wa nuncio. Kisha hapo katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Charles Kitima ataisoma hati hiyo hiyo kwa tafsiri ya Kiswahili.
Ndio some sasa. Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Katoliki Mtakatifu anaomba umweke Padre Wolfgang John Pisa OFMCap katika daraja takatifu la uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo tunayo.
Na isomwe.
Franciscus, Episcopus Servus Servorum Dei, Dilecto Filio Wolfgango Pisa, Ordinis Fratrum Minorum Capucinorum Solidi, Electo ac Constituto Episcopo Ecclesiae Lindinensis, Salutem et Apostolicam Benedictionem. Sanctissimus Pater Noster, Creator, Redemptor, Consolator et Salvator noster. In Filio suo unigenito, se complacuit humanum genus a peccato eripere, atque per eius mortem et resurrectionem salvare, ut fidelitatem nobis ostenderet. Eodem tempore nos quidem una cum episcoporum ordine, harum rerum precones constituit, qui constanter de caritate Patris Paschali in mysterio Filii fideliter predicamus. Cum vero oportet, ne divulgationis bonae notitiae opus variis in mundi partibus deficiat, nunc continuitum nostrum ad communitatem Lindinensem convertimus, cuius postremus antistes, venerabilis frater Bruno Pius Inganyi, eius regimini renunciavi quique novum spiritualis vitae Christiana in fide moderatorum sollicite cupimus, Providere. Et io te in mente habemus, dilecti filii, qui prudentia, zelo pastorali, sana doctrina et usum rerum agendarum preditus, aptus nobis videris ad hac grave opus obeundum. Itaque reaque ponderata, cum consilium a congregatione pro gentium evangelizatione susciperimus, nostra apostolica potestate agentes, te nominamus episcopum Lindiensem, omnibus iuribus datis et obligationibus impositis idem ad officium secundum ius canonicum spectantibus. Quod tuam episcopalem ordinationem eam ubivis extra Romam a catholico episcopo accipere poteris, servatis liturgicis normis, primum tamen necesse est ut fidei professionem rite profiteris nec non fertilitatem erga nos nostroque hac in sede successores promittas. Demum hac de nostra voluntate et decreto quaesimus clerum et populum Lindiensem facias certiores, ut tibi filialem pietatem et obedientiam significare possit. Deninque, dilecte fili, cum te ipsum intercessione Beatae Maria Virginis Sanctique Francisci committimus, te quidem hortamur, ut Christi fidelis patrem diligere toto cordis et oseas, ita ut ad cenam Agni, si licet filii sui, post terrenam peregrinationem tute ac gloriose valeant introire. Datum Romae Laterani, die 9 mensis Aprilis, anno Domini 2022, Pontificatus nostri decimo, Franciscus.
Kwa mwana mpendwa Wolfgang Pisa wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini, uliyeteuliwa na kuwekwa askofu wa kanisa la Lindi, salamu na baraka za kitume. Baba yetu aliye mtakatifu sana, muumbaji, mfariji na mkombozi wetu, maneno ya Mtakatifu Francisco wa Asizi juu ya sala ya Baba yetu. Yeye mwenyewe alipenda kuwaondoa wanadamu wote kutoka dhambini katika mwanaye pekee na kuwakomboa kwa kifo na ufufuko wake ili atudhihirishie upendo. Wakati huu sisi tukiunganika na maaskofu wote ambao wamewekwa kuwa watangazaji wa mambo haya, tunahubiri daima na kwa uaminifu kuhusu upendo wa Baba katika fumbo la Pasaka. Wakati inapotupasa kuhakikisha kuwa utangazaji wa habari njema katika sehemu mbalimbali za dunia usikome, sasa uchunguzi wetu unaelekezwa kwenye jumuiya ya Lindi kufuatia mchungaji wake Mheshimiwa ndugu yetu Bruno Pius Ngonyani kustaafu uongozi wake. Kwa hiyo tunatamani sana Kuipa jumuiya hiyo kiongozi mpya wa maisha ya Kikristu katika imani. Basi katika akili zetu tunakufikiria wewe mwana mpendwa ambaye una karama za busara, ari ya kiuchungaji, mafundisho sahihi ya imani na uwezo mkubwa wa utendaji. Unaonekana unafaa kuitenda kazi hiyo nzito. Kwa hiyo, baada ya kulitafakari jambo hili kwa makini sana, pamoja na kupokea ushauri kutoka Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa, kwa kutumia mamlaka yetu ya kitume, tunakutaja wewe kuwa askofu wa Lindi. Tunakupa haki zote na kukutwika majukumu yote yanayohusiana na daraja hilo kadiri ya sheria za kanisa. Kuhusu kupewa daraja, unaweza kupata daraja ya uaskofu nje ya Roma kwa askofu mkatoliki yeyote, ukizingatia kanuni za liturujia kabla yake, lakini na kupasa kukiri imani pamoja na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu wa kiti hiki. Jambo la mwisho kuhusu matashi yetu hayo na uteuzi, tunakuomba uwajulishe mapadri na waamini wa Lindi ili kama wana wako waoneshe heshima na utii kwako. Mwisho kabisa, pamoja na wewe mwenyewe tunajiweka chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria mwenye heri pamoja na Mtakatifu Francisco. Tunakuasa ukiwa baba, wapende waamini wako kwa moyo wako wote na kuwafundisha ili baada ya maisha ya hapa duniani waweze wote kuingia kwa furaha kwenye meza ya mwana kondoo, yani mwana wa Mungu. Imetolewa Roma Laterano tarehe 9 mwezi Aprili mwaka wa Bwana wa 2022, mwaka wa 10 wa upapa wetu. Francisco Papa.
Baada ya utambulisho wa hati maalum, saizi tuendelee kwa makini kusikiliza homilia inayotolewa na askofu kiongozi. Karibu.
Mheshimiwa sana Waziri Mkuu, wapendwa wa familia ya Mungu, katika somo la pili tulilolisikia muda mfupi uliopita, tumemsikia Mtume Paulo akizungumza kuhusu mwili, na ametuambia kuwa mwili wetu una viungo vingi na kila kiungo ni tofauti na kingine, lakini vyote hufanya kazi pamoja kwa faida ya mwili wote. Halafu analinganisha kanisa na mwili wetu. Anasema kanisa ni mwili wa fumbo na Kristo ndiye kichwa cha huo mwili wa fumbo. Kwa hiyo kila mmoja wetu pamoja na tofauti zetu na karama zetu, tunatakiwa tutumikie kwa kutumia vipaji vyetu kwa ajili ya kuendeleza mwili wa fumbo, yaani kanisa. Saa hii tuko hapa Lindi kushuhudia mmoja wetu kati ya viungo hivi vya mwili wa fumbo ambaye Mwenyezi amependa kumpa karama ya uongozi, akipewa daraja ya uaskofu kwa manufaa ya mwili wote. Tutasali juu yake, tutamwekea mikono na Roho Mtakatifu Atamshukia na kumpa mamlaka ya kiaskofu. Huu ni utaratibu wa tangu enzi za mitume, na ndio maana huwa tunasema Kanisa Katoliki ni moja takatifu Katoliki la mitume. Tunaposema la mitume, tuna maana kwamba tunarithishana. Maaskofu kuanzia mitume wamekuwa wakiwawekea wenzao mikono mpaka leo hii sisi tulioko hapa, na sisi tutamwekea huyu mikono naye atakuwa askofu kama sisi. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Wapendwa Wanalindi, si mara nyingi mchakato wa kumpata askofu mpya kwenda upesi kama ulivyofanyika hapa Lindi. Kuna majimbo hapa Tanzania ambayo tangu askofu aondoke bado wanasubiri askofu. Kwenu imekuwa tofauti. Baba Askofu Bruno anastaafu na hapo hapo kiti kingali moto kabisa, mnampata mrithi. Hongereni sana. Na hii ndio sababu iliyotufanya tuchague somo la kwanza. Tumesikia jinsi Nabii Eliya alivyomtia mafuta Elisha na kumrushia koti lake. Na baada ya kitendo hicho walikaa pamoja kwa muda fulani. Ninaamini katika muda waliokaa mfupi huo, mzee Eliya alimfunda kijana Elisha kwa kumpa mawaidha mawili matatu. Tunapomshukuru Mungu kwa kumpata askofu mpya, tunamshukuru sana tena sana Mhashamu Askofu Bruno Ngonyani ambaye kwetu ni Eliya. Ameliongoza jimbo hili kwa miaka 31 kwa upendo mkubwa. Hongera sana, tumshangilie baba yetu. Lakini pia kwa nafasi hii naomba tumkumbuke na kumshukuru pia Baba Maurus Libaba ambaye naye alifanya kazi kubwa sana katika jimbo letu. Naomba tutulie kwa muda tumwombee. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Baba Ngonyani, Mwenyezi amekuletea Elisha, askofu mteule Pisa, ndio Elisha wako. Kwa siku za mwanzoni naomba ufanye kama Eliya aliyofanya kwa Elisha. Msaidie kuelewa mambo ya jimbo hili, na atakapokuwa tayari kupanua mbawa zake, mwache aendelee na kazi zake. Nawe Elisha wetu, askofu mteule Wolfgang Pisa, una bahati kubwa sana. Unaanza utume wako ukiwa umesimama juu ya mabega ya mtangulizi wako Baba Askofu Ngonyani. Endeleza kazi walizozifanya watangulizi wako hao kwa nguvu na upendo wako wote, na Mungu akusaidie. Katika Injili tumesikia mazungumzano ya Bwana wetu Yesu Kristo na Petro. Baada ya Yesu kufufuka, aliwatokea, aliwaendea mitume wake walikuwa wanavua samaki, na baada ya kuwa wamechoma samaki na kula pamoja, anamuuliza Petro, Petro, unanipenda? Petro akajibu, Bwana, nakupenda. Akamuuliza tena mara ya pili, Petro, unanipenda? Petro akajibu, Bwana, nakupenda.
Akamuuliza mara ya tatu. Sasa ile mara ya tatu Petro alijisikia vibaya kidogo, lakini mwisho alimwambia, Bwana, unajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, chunga kondoo zangu. Kwa nini Yesu anamuuliza Petro mara tatu kama anampenda? Ni kwa sababu alitaka kumpa wajibu mzito. Alitaka kumpa utume wa kuchunga kondoo zake. Na hawa kondoo Yesu anawapenda sana kwa sababu amewakomboa kwa damu yake, kwa kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo hataki awakabidhi kondoo hawa kwa mtu ambaye hana upendo wa dhati. Na kipimo cha upendo wa dhati ni jinsi moja anavyompenda Kristo. Mpendwa Askofu Mteule, muda mfupi ujao nami nitakuuliza maswali, na kwa bahati yako sio matatu bali mengi ya kutosha tu. Maswali hayo yanalenga kukutafakarisha majukumu yaliyo mbele yako. Ninaamini utakachojibu kitatoka moyoni, kitakuwa uthibitisho tosha wa upendo wako kwa Kristo. Na katika hotuba maalum iliyoandaliwa na Mama Kanisa kwa nafasi ya leo ambayo nitaisoma muda mfupi ujao, tena wazo hilo la kulisha kondoo litarudi. Swala la kulisha kondoo, malisho sahihi, ndugu yangu, kwako sina wasiwasi. Sina wasiwasi kabisa. Najua uko mhubiri mzuri. Najua kwa hilo umelifanya safi, kama ukiwa mkuu wa shirika la Makapuchini Tanzania hapa, ukiwa paroko maeneo maeneo, na ukiwa profesa kule Sauti Arusha. Ndio maana wanafunzi wako wapo wengi hapa. Changamoto iliyo mbele yako ni kwa namna gani ya kuwasaidia hawa kondoo watambue malisho sahihi. Tunaishi zama ambazo wahubiri wamekuwa wengi sana, wengi, na wengi wa wahubiri hao wanachezea hisia za watu. Sikiliza radio, tazama TV, utasikia wahubiri wanasema njoo huku tukuponye, unapona sasa hivi wewe. Njoo tukuombee, utakuwa tajiri, utanunua gari sasa hivi, utapata nyumba. Wala waseme kununua, utapata. Kama inashuka mahali gani sijui. Na watu wanahangaika kuhama huku na huku wakitafuta mchungaji gani anajua kuhubiri na kukoroma zaidi ambaye atawaletea gari bila kazi. Matokeo yake tunatengeneza taifa la wapenda dezo, wavivu, wasiotaka kujisadaka, wanaofukuzana na miujiza hovyo kabisa. Mteule, fundisha yale ya msingi, yale ambayo hawa jamaa zangu hawayagusi, mambo ya sala, mambo ya sakramenti, fundisha hayo na maandiko matakatifu. Jana jioni uliambiwa vizuri sana. Wakumbushe watu umuhimu wa msalaba katika maisha yao, sio kukimbia msalaba, bali wabebe msalaba wao pamoja na Kristo na kumwomba Kristo wasaidie wanapoingia katika changamoto. Fundisha watu siri za mafanikio. Tuko maeneo haya ya kusini ambao ndugu zangu Mabenediktino wamefanya kazi nzuri sana. Kwanza tuwapongeze Mabenediktini, safi kabisa. Na mafundisho makuu ya mzee wetu Benedikto ni ora et labora, sala na safi sana. Fundisha watu wafanye kazi kwa juhudi na maarifa Bwana, halafu wawe na nidhamu katika kutumia wanachopata na sio kukimbilia anasa. Ndivyo utajiri unavyopatikana. Changamoto nyingine ambayo utakutana nayo, Baba Askofu Mteule, ni makundi ambayo huyaoni hadharani sana.
Lakini wanafanya kazi yao kichini chini. Kuna makundi wanapewa pesa ya kutosha tu kufundisha vijana na watoto wa shule mambo ya hovyo kabisa. Utasikia watu wanaambiwa wafanye mambo ya kinyume na maumbile, tofauti na tamaduni zetu za Kiafrika. Watoto wanafundishwa kupenda ushoga, sijui na upuzi gani, kutoa mimba na yote hayo wanaambiwa nini? Eti huo mwili ni wako, fanya unavyotaka, hata hayo ovyo, fundisha, kemea. Na wote mnaonisikiliza, naomba hilo tulikemee. Na kuna watu nadhani wataanza wiki ijayo tu, kundi fulani litapita likitafuta maoni, kwa sababu wanataka kupeleka haya mambo ya ovyo kwenye bunge la Afrika Mashariki lipitishwe haya masuala ya ushoga na utoaji mimba, eti lipitishwe na bunge la Afrika Mashariki ili likubalike katika nchi zetu hizi, ili lifundishwe shuleni, ili wafanye wanavyotaka. Kataa na wote mkatae. Baba mteule, waambie kwamba hilo ni chukizo kwa Mungu, tena Mungu hapendi, tena ni dhambi. Baba mteule, muda mfupi ujao nitakuvika kofia ndefu kama ya kwangu hii. Nitakupa bakora hiyo nayotumia, nitakukabidhi hiyo hiyo. Alafu nitakuvisha pete, nitakuvisha msalaba, na jina lako sasa kile kisifa kinabadilika. Hatutakuita tena mteule, si nini nini au padre, Tutakuita nani? Mhashamu. Tutakuita baba askofu. Sawa eh? Sasa ndugu yangu, hivyo vitu hivyo vitakutambulisha kama askofu Mkatoliki, sawa? Na ndivyo utakavyokuwa. Lakini naomba nikukumbushe maneno ya Helder Camara. Nina hakika umemsoma huyu. Alikuwa askofu wa Brazil. Naomba nikunukuu sentensi fupi sana. Anasema hivi: askofu ni wa wote, si wa kundi fulani. Moyo wa askofu lazima uwe wazi kwa wote bila ubaguzi. Namaliza kunukuu. Sasa wewe ndugu yangu, mazingira tuliopo yana watu wa kila aina. Kuna Wakatoliki, kuna watu wa madhehebu, kuna wapendwa zetu Waislamu, kuna wapagani. Na kuomba uwe baba wa wote, baba wa wote, usibague, wapende wote na watumikie wote. Na chochote utakachofanya cha kuleta maendeleo, iwe ni ya elimu, iwe ya afya, iwe ya yote ile, fikiri wote, nafanya kazi kwa ajili ya wote. Sasa mpendwa, tunakuombea amani ya ndani tokayo kwa Kristo mfufuka aliyekuteua. Na ninapokuombea wewe hiyo amani, na waombea pia viungo vingine ambavyo niwe mwili wa fumbo, kwa namna pekee mapadre wa Lindi. Mwenyezi awabariki sana mapadre, awape nguvu, mshikamane, mshirikiane na askofu wenu katika kuendeleza yale aliyotuachia baba yetu Askofu Bruno. Ninawaombea watawa wote wa kike na wa kiume, muwe mstari wa mbele kumwombea askofu mpya, kuliombea jimbo letu la Lindi na kuishi karama zenu katika kusaidia utume. Na kwa namna ya pekee ninawaombea ninyi walei wapendwa wangu sana. Ninyi ni sehemu muhimu sana katika maisha ya kanisa. Mnaishi kati ya watu, na baada ya mafundisho ya askofu wenu, naomba muwe chachu, muwe mwanga na muwe chumvi kwa watu mnaoishi nao. Na atakapokuja maparokiani kwenu humo, najua mtamshangilia, najua mtamwimbia, mtamchezea ngoma safi kabisa. Lakini zaidi ya hayo, Furaha yake itakuwa kamili pale mtakapokuwa watu wa sala na watu wa sakramenti na watu wanaoishi neno la Mungu. Mmenipata eh? Ehe. Kwa hiyo tuhakikishe tunabatiza watoto kwa wakati, sakramenti ya kipaimara kwa wakati, ndoa. Wale ambao hamjabariki ndoa na waona mko wengi sana, mwajiandae huo. Na kila akija kutoa kipaimara katika parokia, maparoko muhakikishe mnaandaa watu wa kubariki ndoa zile ambazo ni sugu sugu. Mmenisikia? Nanyi vyama vya kitume, waka, wawata, viwawa, vipapa, wote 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 wote, naomba tuendelee kuishi yale ambayo tunaambiwa kwenye vyama vyetu na tumsaidie askofu wetu mpya katika kueneza neno la Mungu. Na mwisho, naomba tuombe kwa Mungu atupe vijana wengi ambao watapenda kuwa mapadre na watawa wa Lindi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tusikie maneno ambayo Mama Kanisa ameandaa kwa siku ya leo. Ndugu zangu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume thenashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili mitume hao wapate kuendelea mpaka ukamilifu wa dhahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu walilokuwa wamepewa na Kristo kwa kuwawekea mikono. Na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndio toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu, umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kustawi hadi nyakati zetu. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapadre wake, yupo kati yetu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anauongeza mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe awaongozaye ninyi katika njia ya hapa duniani hadi kufikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya kweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkatae yeye aliyenituma. Nawe ndugu yangu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechukuliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala si adhama. Na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, Aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Lihubiri neno wakati ufaao na usiofaa, onya kwa uaminifu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala ya kujitoa sadaka usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uiongoze familia yake. Basi umkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anajua kondoo wake nao wamjua, na yeye hakusita kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Wapende wote anaokukabidhi Mungu kwa upendo wa kibaba na kindugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika kanisa Katoliki linalokusanyia kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye utimize kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe ni sura yake, na kwa jina la Mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa wake wa ukuhani, wa mchungaji, na kwa jina la Roho Mtakatifu anayelihuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu.
Baada ya homilia hiyo, askofu mteule atasimama mbele ya askofu kiongozi na kuhojiwa. Tuendelee kwa makini kusikiliza.
Mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kuhifadhi imani na kuutekeleza utume wake. Basi ndugu yangu mpendwa sana, je, wataka kutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kuwekewa mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuhubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, mwataka kujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Naomba msishangilie. Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadre na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Baada ya mahojiano hayo, tunaandaa mahali ambapo askofu mteule atalala kifudifudi, tayari kwa kumwombea kwa sala ya litania ya watakatifu.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyu mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Naomba wote tusimame.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Mtakatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Filipo, Mtakatifu Bartolomayo, Mtakatifu Matayo, Mtakatifu Simoni, Mtakatifu Tadei, Mtakatifu Matio, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karolo Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Watakatifu mashahidi wa Uganda, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefina Garado, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako takatifu.
Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi wenyewe na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye Utusikilize.
E Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapomiminia huyu mtumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, umjalie na nguvu ya baraka zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Niwaalike wote tuketi. Baada ya sala ya litania, askofu mteule atapiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu, alafu atamwekea mikono kichwani bila kusema neno. Kisha hapo washamu maaskofu wote. Wakati wowote tukiwa kimya.
Baada ya tendo hilo la kumwekea mikono, askofu mteule atawekewa juu ya kichwa chake kitabu cha Injili kilichofunuliwa ambacho kitashikwa na mashemasi wawili, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Kisha hapo sala ya kumweka wakfu itasaliwa.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu ya na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipatia kanisa lako kanuni zako, wewe uliyetoa tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Abrahamu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa umiminie huyu mtumishi wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndiye waliosimika kanisa kila mahali, pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho wa jina lako. Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu na milele.
Sasa huyu tayari ni askofu mpya wa jimbo la Lindi.
Ya kumweka wakfu, badala ya kumwita askofu mteule, basi tunamuita sasa askofu mpya. Sasa atapakwa mafuta matakatifu ya Krisma kichwani.
Naomba tutulie, kuna sala zinazosomwa ili zisikike.
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Saa hizi muda mwafaka wa kuimba wa wimbo. Baada ya kupakwa mafuta ya Krisma takatifu, askofu wetu mpya atakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu wote na mafundisho.
Sasa atavishwa zana za kiaskofu kwa kuanza kuvikwa pete, kidole cha pete mkono wa kulia. Kisha hapo atavikwa mitra.
Pokea pete, alama ya uaminifu. Ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Anavikwa kwa lugha rahisi hicho kikofia kidogo kwanza, kisha hapo anavikwa hiyo kofia kubwa mitra, baada ya kuvikwa msalaba kwanza.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani ya maisha yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Anasimama na anakabidhiwa bakora.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuwekea uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Baada ya kukabidhiwa hizo zana za kiaskofu, askofu wetu mpya sasa anaenda kuketishwa rasmi kwenye kiti chake. Baada ya kuketishwa kwenye kiti chake, inafuata sasa busu la amani au pongezi, inaanza kutolewa na askofu kiongozi mtoa wakfu, katibu wa nuncio. Kabla ya tendo hilo la amani, tunaomba waandishi wa habari rasmi walioandaliwa kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Kwa dakika moja tafadhali.